DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Watu 22 wauawa Rafah kufuatia mashambulizi ya Israel. Viongozi wa Umoja wa Ulaya kukutana kujadili msaada wa ulinzi wa anga kwa Ukraine na vikwazo zaidi kwa Iran. Na magenge ya wahalifu yaanzisha tena mashambulizi mapya katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince. Habari kamili. Rafah. Jeshi la Israel limefanya mashambulizi katika mji wa Rafah na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 22 huku 18 kati yao wakiwa ni watoto. Eneo hilo la kusini mwa ukanda wa Gaza huwahifadhi karibu nusu ya wakazi milioni 2.3 ambao walikimbia machafuko katika maeneo mengine. Hayo yanajiri wakati baraza la wawakilishi la Marekani liliidhinisha kitita cha dola bilioni 13 za msaada wa kijeshi kwa Israel ambayo ni mshirika wa kihistoria wa Marekani. Hata hivyo, bunge hilo liliidhinisha pia karibu dola bilioni 9 za msaada wa kibinadamu kwa Gaza. Hata hivyo, kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limelaani hatua ya mpango huo wa msaada kwa Israel ambao kwa kiasi kikubwa utaimarisha mifumo yake ya ulinzi wa angani na kusema msaada huo unakiuka sheria za kimataifa na kwamba ni idhini kwa serikali ya Israel kuendeleza vita vyake. Luxembourg. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kukutana hii leo nchini Luxembourg kujadili namna ya kuimarisha ulinzi wa anga wa Ukraine katika wakati ambapo Urusi imekuwa ikizidisha mashambulizi ya anga na kuilenga miundombinu ya nishati ya Ukraine. Kiev na washirika wake walipata msukumo baada ya baraza la wawakilishi la Marekani kuidhinisha mwishoni mwa juma kifurushi cha dola bilioni 60 kwa Ukraine ili kukabiliana na uchokozi wa Urusi. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg wamekuwa wakizitaka nchi za Ulaya kuongeza juhudi zao katika kuipatia silaha Ukraine, hasa mifumo ya ulinzi wa anga. Mawaziri hao wanatazamiwa pia kujadili vita vinavyoendelea nchini Sudan pamoja na Mashariki ya Kati ambapo wanalenga kutanua vikwazo zaidi dhidi ya Iran. Port-au-Prince. Magenge yenye silaha yameanzisha mashambulizi mapya katika sehemu kadhaa za mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince. Hayo yanajiri wakati taifa hilo la Caribbean likijiandaa kuidhinishwa kwa baraza la mpito lenye wajumbe 9 ambao jukumu lao ni kuunda serikali mpya. Milio ya risasi na milipuko vilisikika karibu na ikulu na katikati mwa jiji katika eneo la Lower Delmas lililogeuka kuwa uwanja wa vita kati ya polisi na magenge ya wahalifu ambayo yanadhibiti karibu asilimia 90 ya mji mkuu wa Haiti. Kufuatia shinikizo la Marekani, Waziri Mkuu Ariel Henry aliahidi kujiuzulu mnamo Machi 11, lakini taifa hilo limeendelea kushuhudia vurugu za magenge hayo. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa watu 360,000 wa Haiti wamekuwa wakimbizi wa ndani huku mamilioni ya wengine wakikabiliwa na njaa. Berlin. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier ataanza hii leo ziara yake nchini Uturuki ili kudhihirisha uhusiano wa karibu kati ya mataifa hayo mawili. Steinmeier ambaye anazuru Uturuki kwa mara ya kwanza tangu awe rais, amekuwa na mitazamo tofauti na kiongozi wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Rais huyo wa Ujerumani alikosoa msimamo wa serikali ya Erdogan kuhusu Israel na pia aliwahi kuibua wasiwasi wake kuhusu mmomonyoko wa kanuni za demokrasia nchini Uturuki. Kituo cha kwanza cha ziara yake itakuwa mji wa Istanbul ambapo atakutana na wanaharakati wa mashirika ya kiraia pamoja na meya wa jiji hilo, kiongozi wa upinzani Ekrem Imamoglu, na kisha kukutana na manusura wa tetemeko kubwa la ardhi la mwaka jana huko Gaziantep karibu na mpaka wa Syria. Siku ya Jumatano, Steinmeier anatarajiwa kukutana na Erdogan mjini Ankara. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Manila.
Maelfu ya wanajeshi wa Ufilipino na Marekani wataanza hii leo luteka ya pamoja ya kijeshi, huku ushawishi na nguvu za China vikiongezeka katika eneo hilo na kuzua hofu ya kutokea mzozo. Mazoezi hayo ya kila mwaka yaliyopewa jina la Balikatan au bega kwa bega yatafanyika katika maeneo ya kaskazini na magharibi mwa taifa hilo la visiwa, karibu na maeneo ya kusini mwa bahari ya China na Taiwan. China inadai umiliki wa karibu ukanda mzima wa baharini ambao ni njia muhimu ya biashara ya kimataifa na pia inaichukulia Taiwan kuwa sehemu ya eneo lake. Katika kukabiliana na ongezeko la ushawishi wa China, Marekani imekuwa ikiimarisha ushirikiano na nchi za eneo la Asia na Pasifiki ikiwemo Ufilipino. Hata hivyo, China imesema hii leo kuwa ipo tayari kusuluhisha mizozo ya baharini na nchi zingine kupitia njia ya mazungumzo, lakini ikatahadharisha kwamba haitoruhusu kunyanyaswa, huku ikitoa wito wa kutogeuza eneo la bahari kuwa eneo la kutunishiana misuli. Niamey. Mamia ya watu wameandamana hapo jana ili kupinga uwepo wa wanajeshi wa Marekani nchini Niger, huku ujumbe kutoka Washington ukitarajiwa kuwasili nchini humo siku chache zijazo ili kupanga mikakati ya kujiondoa katika taifa hilo linalotawaliwa na jeshi. Maandamano hayo yalishuhudiwa katika mji wa kaskazini mwa jangwa wa Agadez kunakopatikana kituo cha anga cha Marekani na yaliitishwa na kundi la vyama 24 vya kiraia ambavyo vimekuwa vikiunga mkono serikali tangu mapinduzi ya mwaka jana. Marekani iliafiki siku ya Ijumaa kuwaondoa wanajeshi wake zaidi ya 1000 katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi, ambako Marekani ilijenga kambi yake kubwa ya kijeshi yenye thamani ya dola milioni 100 ambayo pia ilikuwa ikitumiwa kurusha droni zake. Na hatimaye Ottawa, wapatanishi kutoka nchi 175 wanakutana kuanzia Jumanne hii nchini Canada ili kuhitimisha maandalizi ya mkataba wa kimataifa wa kukomesha uchafuzi wa mazingira utokanao na plastiki. Hatua hiyo inatarajiwa miezi 5 baada ya duru ya mwisho ya mazungumzo yaliyofanyika nchini Kenya. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Mimi ni Bakari Ubena.